Mwenyekiti, msaada. Mwenyekiti,
Nani tena?
ni mimi Ngele.
Ngele.
Ni mimi Ngele.
Sasa Ngele nani tamia mwenyekiti tena, mwenyekiti ni nimechaguliwa mimi.
We acha tu ndugu yangu.
Hacho kileo vipi tena?
Wewe ni Mzange au mwenyekiti?
Wewe mdogo wangu tena pombe zinakuzuru haki ya Mungu. Unakunywa pombe kwanza mpaka unalia maskini ya Mungu. Wewe unijui kama Mzange?
Ngoja kwanza, hapa nimefikaje?
Hey, haki ya Mungu. Wote tunakunywa pombe bwana Ngele, lakini wewe umezidisha. Wewe hujui hapo umefika vipi?
Mimi nilijua hapa ni serikali za mitaa kwa kweli.
Ah, unacholilia nini?
Wewe ningejua kuilia nini? Inauma kwa kweli. Huwezi kuamini bwana Mzange. Amualo Mola ndilo alitakalo kwa kweli.
Yepi ye pombe hizo na kuzuru wewe matatizo. Kila siku nakwambia punguza pombe mdogo wangu. Hiyo mipombe hiyo.
Sio pombe Mzange. Mimi ndio nakwambia, mama aliniambia nikitoa taarifa za msiba nisimpe mtu ghafla, hata yeye naweza nikamuua.
Msiba nani tena?
Ni huyu baba yetu kipenzi mwenzetu Ngolimba, baba yake ametutoka Mzange.
Wewe acha pombe, uko serious?
Ametutoka baba yake na Ngolimba.
Ngolimba babake Ngolimba?
Ametutoka Mzange.
Mzee Ngolimba mwenyewe?
Amefariki. Si unajua yule ni mpenzi wa yule wa timu.
Ina lillahi. Basi samani, hebu
Timu yake imefungwa na yeye akafa ghafla.
Haya, msiba unafanyika wapi?
Ni hicho kijiji chake cha Mtakayo hicho.
Ah, unafanyika pale pale Mtakayo.
Kijiji pale pale Mtakayo.
Nyumbani kwa mzee Ngolimba mwenyewe. Umesikia? Bwana usije ukanijazia watu bwana. Ngele. Unajua mimi hapa ni watani sana, nafahamika na watu wengi, tafadhali sawa? Usije ukanijazia watu ndugu yangu sawa?
Sasa
Tuomba tuheshimiane. La msingi ni hivi.
ndiyo blaza.
Niko tayari twende wote, lakini kutokana na mambo mengi yamenizunguka katika jamii. Au ni mambo mengi sana. Nisikize basi bwana, mbona unaanza? Mimi siwezi kumsaliti ndugu yangu Ngolimba, sawa? Baba yake Ngolimba ndo babangu mimi bwana. Baba yako Ngele ndo babangu mimi bwana.
Sawa sawa.
Sawa bwana.
Sawa sawa.
La msingi ni hivi. Unielewe bwana Ngele. Nina tilipu kidogo hapa za hapa na pale kuingiza maisha, sawa? Na mambo yangu fulani fulani. Lakini sitakosa kwenye msiba kamwe. Sitafanya nini? Sitakosa. Usipokuwa wewe tangulia, Mtakayo sio mbali na Marumbo.
Ngoja nikwambie bwana Mzange, unajua pale kila mtu akiangalia anaona kama kuna pengo. Yule pale Ngolimba ni wetu, kila mtu atashangaa pale wewe usipoonekana. Twende bwana.
Hilo mimi nalijua ndugu yangu. Acha niwache nikakeke mambo yangu ya pesa afu mimi yaani masaa mawili tu.
Ya, mimi najua tatizo nikikuacha huwezi kuja.
Mtakayo sio mbali.
Mimi nakujua wewe, bora tuongozane.
Hapana hata siku moja wewe Ngolimba mimi wangu yule bwana.
Uje bwana, uje bwana,
Baba mimi nakuja. Ngele usio na wasiwasi. Ngele mimi nakuja Ngele. Mimi Ngolimba bwana Mzange yuko nyuma yangu. Sawa baba.
ujitahidi Mzange,
Ngele mimi nalitambua hilo ndugu yangu. Mtakayo sio mbali.
jitahidi Mzange.
Haina shida kwa sababu Mtakayo hapa. Baba. Poteza muda. Ngele muda unapotea ndugu yangu.
Jitahidi Mzange, jitahidi sana Mzange.
Sawa nimekuelewa. Haki ya mama. Pole sana.
Mungu we.
CEO wa Vibration Production. Leo tupo ndani ya ukumbi wa Best Choice unaopatikana Tabata tarehe 16 mwezi wa 3. Welcome Vibration Production.